Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na update zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Ukweli ni kwamba siku hizi wasanii wengi sana huwa wanafanya vitu vikubwa hasa kwenye muziki wao, na muziki umekuwa ukipaa sana, muziki ukifika mbali na watu wakiufuatilia. Kuna story kubwa sana leo ambayo tunataka tukupatie ambayo inamhusu msanii afahamikae kama BEN PAUL. Natumaini watu wengi sana BEN PAUL wanamfahamu, na BEN PAUL ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamewakilisha vizuri sana muziki wa bongo haswa ughaibuni kwa muziki wake wa R&B ambao anaufanya, na takriban amedumu kwenye game zaidi ya miaka 8 isiyopungua mpaka sasa hivi, na amekuwa akifanya vizuri. Lakini kipindi cha karibuni hapa msanii huyu alikuwa yuko kimya sana, lakini ukimya wake watu walikuwa wakisema labda bibi mama ambaye yuko naye inaweza kuwa ndo sababu kupelekea kwa msanii huyu kutoonekana kwenye game, maana almost miezi kama isiyopungua 9 au 10 ameonekana kuwa kimya kabisa, kutofanya muziki na kutojishughulisha na shughuli yoyote ya muziki. Kiukweli hii hali mashabiki wengi sana wakawa wenye kutoa comment tofauti tofauti. Inaweza kuwa yule baby mama wake ambaye anatoka kule nchini Kenya, inaweza kuwa ndio sababu labda jamaa akawa muda mwingi yeye mtu akula bata tu na yule baby mama, kusahau muziki ambao labda kwa namna moja ama nyingine ndio uliomfanya au uliomtambulisha kwenye maisha haya ambayo sisi sasa hivi tunamtambua kama BEN PAUL. Lakini hii haikuwa mada kubwa sana, maana baadaye kaenda BEN PAUL akaja kusahihisha kwamba ana ngoma kali zingine ambazo zipo studios anataka kutoa na anataka kufanya watu wamuone, akae kwenye piki yake. Kitu kikubwa ambacho kimekuwa ghafla sana na vu bin vu watu wamekuja kukiona bana, kimewashangaza watu wengi sana baada ya msanii huyu kusilimu kwa dini ya Kiislamu. Wanasema ni mtu ambaye amesilimu kutoka dini moja kwenda dini nyingine. Ametoka kwenye dini ya Kikristo na kusilimu kuwa Muislamu. Tunafahamu kama alikuwa akiitwa BEN PAUL, lakini sasa hivi anaitwa BENHAM Paul. Watu wengi sana natumaini habari hii walivyotokea kuisikia wakaweza kuingiwa na maswali tena. Jamaa amesilimu tena. Ikawa kama ni habari kubwa ambayo yenye kuwashangaza watu wengi. Ni kweli jamaa amesilimu na sasa hivi anaitwa BENHAM Paul baada ya kutoka kwenye dini ya Kikristo na kuingia kwenye dini ya Kiislamu. Inaweza kuwa labda mwanamke ambaye yuko naye ndio sababu ya BEN PAUL kubadili dini, au ni yeye fikra zake tangu muda mrefu alikuwa akitamani kuingia katika dini ya Uislamu. Lakini hili jambo ukilifuatilia kindakindaki limekaa jambo fulani hivi la kiimani na ambalo halihitaji sana kuingilia, maana imani ya mtu huwa inakontroliwa na yeye mwenyewe, au yeye mwenyewe anachokihisi kwamba ni sahihi, basi ndio hicho ambacho anakifanya. Kwetu sisi wana Gen X Online TV tukaona lazima tushare na wewe, tukupe update hii upate kufahamu ni yapi yanayoendelea kwa upande wa pili, ambao msanii huyu ameamua kusilimu na sasa hivi anaitwa BENHAM. Kwa hivyo tutarajie kwamba tutamuona katika mazingira ya dini ya Kiislamu au vipi? Kama atakuwa tu amesilimu lakini bado muziki utakuwa unaendelea? Hilo ndo swali la mashabiki na hilo ndio mafikirio ya watu wengi sana. Kashasilimu jamaa ataendelea tena kuimba muziki au ataachana na muziki? Na kukumbusha tu usisahau pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate habari nyingi ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Na kama hauja subscribe, basi subscribe, like na kucomment. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umefanya jambo la maana sana, jambo lenye tija kwetu, lakini pia vile vile utakuwa umetisha sana, ile kilejendari kabisa. Mimi naitwa Chiwaga, bana, chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.